Msanii wa muziki wa Injili Christina Shusho amewataka wanawake nchini kujithamini na kujituma katika kazi ili waweze kutambuliwa na watu wengine. Mwandishi wetu Gloria Michael ana taarifa kamili.
Wanawake wanasherehekea siku yao duniani, siku ambayo imenifanya nimtafute msanii huyo ambaye ni kioo cha jamii. Shusho amesema mwanamke ana changamoto nyingi anakumbana nazo, lakini akijitambua na kujithamini atashinda changamoto hizo.
Apewe nafasi, na mwanamke kabla ya kupewa nafasi aanze kujitambua yeye mwenyewe, aanze kujipa nafasi, aanze kuonyesha kile anachokiweza kabla mtu mwingine hajamwamini kumpa nafasi. So to raise our standard.
Kuhusu wasanii kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya, Shusho amesema
Wasanii wanapojiingiza huko ni kwamba umuelewe tu kwamba huenda alikuwa bado ni mchanga, hajui, amedanganyika hapo katikati. Kwa mimi niseme kwa upendo tu wasaidiwe.
Lakini je, ana wito gani kwa wanawake?
Mama ni mtu mzuri sana, tumpe nafasi na mama ajitambue, awe tayari kwa nafasi atakayokuwa nayo na ifanye kwa uaminifu. Aibu ndogo ndogo hizi tu tunaziondoa upande wa wanawake, tufute rekodi.
Mbali ya kuimba muziki wa Injili, Shusho amesema ni mpenzi wa soka haswa timu ya Yanga, na kuelekea mchezo wa kimataifa wa Yanga dhidi ya Zanaco amewataka Yanga kuamini watashinda.
Na imani nao, so I wish them all the best. Mafanikio ni fungu lao, hata kama ikitokea kwamba kuna sehemu wamekosa, huwezi kuwa umefanikiwa kila wakati, tunaweza ukavimba kichwa, si ndio? Lakini wajihesabu wao sehemu ya mafanikio, kwamba mafanikio is their nature, ni nature ya Yanga, so ni wa kimataifa, waendelee.
Na huu ni mmoja wa nyimbo za Christina Shusho. Gloria Michael, TBC, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Gloria Michael kwa taarifa hiyo ya mwanamuziki Christina Shusho ambaye ni kioo cha jamii, na tukaamua kumtafuta leo siku ya wanawake, tukamtafuta na kila alichokizungumza, natumaini mtazamaji umeweza kukipata. Tamati habari za michezo na burudani.